Habari za leo?
Salama.
Ndio.
Huku hapa ndipo nyumbani kwa Atuganile Karenge.
Hapa eh? Na huku
Huku hapa wanajenga kanisa, lakini kilikuwa ni viwanja vya watu wengine.
wanajenga kanisa.
Ehe, nyumba ya mchungaji wanajenga hapa.
Aha.
Ndio. Kanisa gani? Sijui ni ministry gani. Iko tu limekuja mwaka jana hapa.
Sawa sawa. Jamani wananchi, habari za leo tena. Sisi tumepata taarifa kwamba huyu mama Atuganile ametishiwa kuuawa, na ametishiwa kuuawa na mtu mmoja ambaye anaitwa Bwana Marekani Somji. Sawa sawa eh?
Ndio.
Lakini katika kutishiwa huku pia ameeleza kunyanyaswa na jeshi la polisi. Lakini amekwenda kwenye ofisi ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dar es Salaam kwamba huku ametishiwa kuuawa. Lakini historia kubwa inaonyesha kwamba huyu mama Atuganile huyu wakati anajenga nyumba yake hii aliomba kupitisha vifaa vyake kwenye kiwanja cha mtu mmoja anaitwa Bwana Bernard Mwanjisi. Na hii kiwanja Bwana Bernard Mwanjisi yeye alimpatia vizuri tu kwamba apitishe, lakini baadaye Bwana Bernard Mwanjisi akaja akakuta kiwanja chake kinajengwa msingi. Na anayejenga msingi anaitwa Bwana Somji Marekani. Baadaye huyu Mwanjisi akaamua kufuatilia vizuri ili aweze kuona hatima yake. Huyu Bwana Somji akamwambia, mimi nimeuziwa milioni 3 na Atuganile. Mnanielewa mpaka hapo ndugu zangu?
Ndio.
Wakati sasa hilo swala lote likiendelea, huyu Bwana Somji aliamua kwenda kumshtaki kwenye baraza la ardhi huyu mama. Lakini baadaye sasa yule mama akakubali kumrudishia shilingi milioni 3, lakini kujumlisha milioni 1 aliyokuwa ametumia kujengea msingi. Mmeelewa mpaka hapo? Lakini kabla hilo halijawa, huyu bwana akawa anafuatilia hela yake, huyu Bwana Somji. Katika kufuatilia hela yake, huyu mama akaenda kumshtaki kwamba huyu baba amenitishia mimi kuniua pale nyumbani kwangu. Mmenielewa mpaka hapo jamani? Baadaye sasa huyu mama naye akawa na kesi ya kwenye baraza la ardhi, lakini huyu Bwana Somji naye akawa na kesi kuhusiana na masuala ya kumtishia nini? Kumuua. Baadaye Bwana Somji akapata taarifa kwamba huyu mama anataka kuuza hii nyumba na yeye anataka kukimbia bila kulipa deni la milioni 3 na ile kujumlisha milioni 1. Na ndipo Bwana Somji akaenda kuripoti polisi, na ndipo polisi wakaja kwenye nyumba hii alfajiri wakati wanavizia asije akakimbia. Na wanasema alipofika hapa polisi haikuingia huko ndani, ila walimtuma balozi, ndipo akagonga sijui na mwenyekiti, wakagonga wakatoka hapa nje wakamuelewesha huyu mama, alafu baada ya hapo ndio wakaondoka naye kuelekea polisi. Lakini baadaye kwa Mheshimiwa Rais ameeleza mambo makubwa mawili. Moja, anasema wakati polisi imekuja nyumbani kwangu siku hiyo waliniibia milioni 7. Lakini vile vile ni kwamba wakati polisi imekuja siku hiyo ilininyanyasa nimlipe Somji bila mimi kutaka. Lakini huyu mama alipokamatwa akapelekwa polisi, na baadaye mjomba wake akaja kumwekea dhamana. Alipomwekea dhamana, huyu mama akakubali kulipa fedha nje ya polisi, kwamba yule bwana mjomba wake aliomba, naomba tumalizane. Ndio wakatoka pale polisi wakaenda benki ya NMB Mbalizi Road wakachukua milioni 4 wakamlipa huyo bwana Somji. Mmeelewa ndugu zangu?
Ndio.
Baada ya kumlipa hizo fedha, huyu mama akaendelea sasa kulalamika, alishakuja kwangu kwamba ametishiwa kuuawa. Tukafuatilia vizuri na afande RPC, tukagundua kwamba huyu mama bado hana hoja vizuri. Mmenielewa mpaka hapo ndugu zangu?
Ndio.
Na kwa sababu bado hana hoja vizuri, mimi nikalipuuza lile kwamba hebu kaendelee na kazi zako. Lakini baada ya hapo amekaa akaenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dar es Salaam.
Na jana nimepigiwa simu nikasema wala usijali Mheshimiwa Rais wangu, nitakuja moja kwa moja kwenye eneo hili kuangalia hili eneo, na hapa sasa tumefika kwenye hili eneo tuone ukweli wa haya aliyoyasema. Na kama itathibitika kwamba ni uongo katika haya yote, mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu na RPC atasema tunamsubiri Mbeya ili aje ajieleze vizuri, lakini tupo tayari pia kumkamata na kumrudisha ndani kama atakuwa ni muongo. Mmeelewa ndugu zangu? Kwa sababu sisi wote hapa tunalinda amani. Wewe mkuu wa wilaya ashindwe kukusikiliza, mwenyekiti wa mtaa ashindwe kukusikiliza, na mwenyekiti wa nani, balozi wetu ashindwe kukusikiliza, RPC ashindwe kukusikiliza, mkuu wa mkoa ashindwe kukusikiliza, OCD ashindwe kukusikiliza, majirani washindwe kukusikiliza, mpaka uende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa nini? Wa Tanzania. Ndio maana leo nimekuja kwenye hili eneo, linaitwaje hili eneo? Linaitwa Gombe Kaskazini, si ndio?
Gombe Kusini, Gombe Kusini.
Gombe Kusini. Gombe Kusini. Nilishawahi kuja pale kwenye viwanja, baadhi ya watu wanalalamika kwamba wamevamiwa viwanja vyao. Nilishawahi kuja hapa. Kwa hiyo hii Gombe Kaskazini, Gombe Kusini inaonekana nayo ina matatizo kidogo. Sasa baada ya kusema haya yote, RPC nitamkaribisha baadaye kidogo, lakini labda anaweza kazungumza mtendaji, nani, balozi, labda hata mwananchi naye akazungumza kwanza kabla tujaenda kwenye eneo sasa la huyo Somji kama lipo.
Jina langu naitwa Fredi Malusi Mwandemange, balozi wa eneo. Awali ya yote kwanza niwashukuru, nimshukuru mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila pamoja na mkuu wa polisi wetu RPC ndugu Matei kwa kushughulikia juu ya jambo hili na kulifuatilia kwa undani zaidi. Mnaonyesha kwamba serikali yetu sasa iko kazini. Awali ya yote, labda pengine ningependa kuona kana kwamba mtu anayeitwa Atuganile Kalenge kwenye msafara huu angelikuwepo, ilikuwa ni hoja nzuri sana.
Yuko Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam, anakimbilia Dar es Salaam, viongozi amewacha Mbeya. Hili jambo mkuu wa mkoa ni kwamba kwa maelezo yako toka awali umeeleza vizuri na ndivyo jinsi ilivyokuwa imekuwa. Somji na huyu dada walikuja baada ya huyu dada kumpata huyu mteja anayeitwa Somji Marekani, kwamba nimempata mteja. Sasa sisi tulikuwa hatujui kwamba huyu mtu ana kiwanja maeneo haya, ila nyumba nayo. Sasa siku ya siku tukakuta huyu bwana anasema, mimi naomba tu mnisimamie, nahitaji kuuza kaeneo kangu kako eneo fulani pale ambapo napitisha gari. Oh, wewe ni eneo la kwako? Ndio. Ulinunua kwa nani? Ah, mimi eneo hilo alinipaga mzee Mwanjisi. Sasa bahati mbaya wakati ule Mwanjisi alikuwa naumwa sana. Umeona? Sasa kwa sababu tulikuwa hatujawahi kujua kwamba matatizo yapo na huyu hatujui stori zake, tuliamini kweli, tukasema Marekani maisha Somji umepaona? Akasema nimepaona. Basi tukaitana kama majirani na nini kushuhudia juu ya jambo hili. Kweli kaeneo kenyewe kalikuwa ndio haka hapa ilipojengwa nyumba hii.
Nyumba hii kubwa
Hii hapa. Basi baada ya pale likaisha. Baadaye sasa alipoanza kuweka msingi huyu Somji, ndipo ilipokuja kufumuka kwamba mzee Mwanjisi akaja kwamba Ameishapona.
Akiwa amepona sasa. No.
Kwamba kuna mtu naona kama kuna mtu amejenga msingi pale, sijui ni nani. Mimi nikasema kuna dada moja anaitwa Ana
Atuganile.
Yeye alisema kwamba hapa amepauza kumuuzia nani? Somji. Oh, hapana, hapa ni pangu. Kwa hiyo tukamuita Ana Atuganile, na yeye akasema mimi nilipewa na mzee Mwanjisi. Mimi nikasema sasa wewe ulipokuwa unauza ukasema amenipa Mwanjisi, mbona sasa Mwanjisi ndio huyu?
Amepona sasa.
Akasema mimi alinipa. Alikupa kwa namna zipi? Akaanza kujieleza. Mwanjisi akasema pana, huyu mtu nilimpa eneo hili lote, hili ilikuwa ni eneo la Mwanjisi lote mpaka huku kwenye kiwanja hiki.
Wanachojenga kanisa.
Ehe.
Akasema kwamba bwana huyu alikuwa kama vile dalali, kwamba kwa kuwa wewe uko karibu na viwanja vya kwangu, ukimuona mteja, unaona, basi utakuwa unanijulisha. Sasa kumbe ndani kwa ndani wameendelea kudhulumiana wao kwa wao. Ameuza kiwanja cha kwanza kile pale kiko hapo chini, alimuuzia mtu mmoja anaitwa Moses Mwandangara,
Nani aliuza hiyo?
Huyu huyu
huyu bwana.
Atuganile.
Na zile fedha zikawa ni mshike mshike nilipokuwa nawaeleza. Unaona wameuziana wapi? Lakini ikawa napo ni shida. Baadaye tena Mwanjisi akasema hiki kiwanja sasa ni changu cha mara pili. Ameuza eneo lingine liko pale hapo lilipojengwa kanisa. Napo ameuza hela hizo ameishia nazo mitini.
Na ni eneo la reli huko, sio?
Ni eneo la
Kwenye kanisa hapo.
Kule kanisani kule.
hapo kanisani hapo.
Kwenye haya maturubai.
Basi napo nikapokea taarifa mkuu wangu wa mkoa kupitia kwa dada mmoja aliyejitambulisha kwamba mimi nimenunua hapo, lakini panaonekana kana kwamba kuna Mwanjisi, yuko mtu mmoja anaitwa Mwanjisi, naye anasema kwamba nani shilingi ngapi? Zaidi ya milioni 2.
Yuko?
2,800,000.
Ndio uliuziwa wewe?
Niliuziwa. Baada ya kesi kuisha barazani akashindwa.
Alikuja.
Ngoja kwanza kidogo, alafu utasema.
Basi baada ya hilo nikasema basi nimeipokea. Sasa linapoendelea hili la bwana Somji, ilionekana mzee Mwanjisi alalamike kwenye ofisi yetu ya serikali ya mtaa. Akalalamika pale, baada ya akaipokea mwenyekiti, wakazungumza, wakasema pana Atuganile, hebu thibitisha sasa ununuzi wako au kupewa kwako na mzee Mwanjisi, kama lilikuwa ni eneo la Mwanjisi, si ndio? Akashindwa kuthibitisha. Baadaye wale wakampa barua kwamba basi hili jambo liende kwenye baraza la kata. Kwenye baraza la kata kule ilionekana kana kwamba nao wamebana kwenye maeneo ya nini ya uhalali wa kupewa na mzee Mwanjisi, wanahitaji uthibitisho. Hakuthibitisha. Baada ya pale ikaonekana kwamba kesi ile inamshinda huyu mama Atuganile. Baraza likasema itabidi umrudishie pesa zake nani? Somji Marekani. Liliamua hilo kwa haki, na wote kama kijiji tuliridhia vizuri kwamba huyu sasa ni tapeli, huna hata kithibitisho, mtu anakupa kitu huwezi Sasa mzee Mwanjisi anauliza, nilikupa kama nani? Ni mtoto wangu?
Ni mke wangu.
Ni mke wangu? Ni nani? Akashindwa. Baadaye ilipotokea sasa, kumbe huyu mtu alipoona kwamba sasa huku kumeshindikana huku na kule, akaamua kutafuta njia mbadala kwamba hili ni tatizo, maana akaanza sasa kufuatilia nani? Somji, kwamba lile eneo tangia alipolipata kwamba eneo hili sio la kwake, ilibidi kweli aanze kumdai, lakini katika kumdai hakuna ripoti yoyote iliporipotiwa mahali popote kwamba huyu mtu anatishiwa maisha, hakukuwepo. Mimi ndio balozi wake.
Kabisa
Kwa hiyo kutoka sasa natangaza kiama dhidi yake, na kwamba atatafutwa kwa gharama za serikali na atazilipa gharama za serikali na atapotelea jela, kwa sababu haiwezekani rais akae Ikulu anatuchunga sisi wakuu wa mikoa na viongozi wake wote tutekeleze haki kwa watu, alafu yeye anaendelea kuwa tapeli mpaka kwa rais. Sijui mmeelewa mpaka hapo? Nimewaambia leo hii, jana napigiwa simu na RPC wangu anapigiwa simu, tunaongea akiwa Dar es Salaam Ikulu.
Na hapo hapo mkuu wa mkoa
Na Mheshimiwa Rais alishamjibu pamoja na viongozi wake wote, nendeni kwa wakuu wenu wa mikoa wakatekeleze haya. Mmeelewa mpaka hapo? Ndio maana nikamwambia RPC siwezi kutatua hili swala tena mpaka nifike kwenye eneo husika.
Umefanya kamanda.
Sasa nimekuja tu kujithibitishia, na ndani ya wiki moja nitakuja kuwapa taarifa.
TBC imekuja hapa toka Dar es Salaam.
Ndani ya wiki hii nitakuja kuwapa taarifa.
Imemtafuta Somji.
Na baada ya hapa maneno yangu naomba yathibitishe RPC.
Asante baba. Asante, tunashukuru.
Mimi kwa jina naitwa Yurick Onesphore Matei, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Awali ya yote, kwanza naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Chalamila, kwa jinsi alivyonyanyuka na kufuatilia tukio hili la Atuganile. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mara ya mwisho uliniita ukaniambia, Matei, shughulikia hili tatizo la Atuganile.
Nilikwenda nikafuatilia kumbukumbu zangu, nikachukua jalada ambalo lilianzishiwa na kamanda aliyekuwa Mbeya miaka ya nyuma, anaitwa Kidavashari, naibu kamishna wa polisi, saizi yuko Dar es Salaam. Nikasoma ile literature nikagundua kabisa kwamba Atuganile ni tapeli. Hakuna mahali anakozulumika. Lakini nikagundua alipewa eneo na Bernard, huyo marehemu Mwanjisi, apitishe gari lake wakati anajenga nyumba yake kwenye ile eneo. Baadaye akauza lile eneo, akamuuzia huyo Somji. Na Somji nilimpata akanithibitishia lile. Baada ya kufuatilia ile nikagundua ukweli kwamba mheshimiwa, hakuna dai la haki pale. Na ndio maana nikarudi kwako nikakupa taarifa kwamba mimi sikuona malalamiko. Lakini jana nikiwa ofisini nilipigiwa simu pia na mtu mmoja kutoka Dar es Salaam Ikulu akiniambia kwamba Atuganile amekwenda Ikulu na hii ni mara ya pili. Alikwenda wiki iliyopita na hii amerudi tena. Akilalamika anatishiwa na bado amedhulumika na hana imani na jeshi la polisi linamnyanyasa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe ni shahidi. Umefika hili eneo. Atuganile alijenga hapa akamuuzia huyu aliyemuuzia. Hii ukiangalia tu kwa busara za kawaida inaonekana kulikuwa na kauchochoro kwa kuleta material hapo. Na ndiko alikouza huu msingi akamuuzia Somji. Lakini still bado anafanya utapeli. Lakini pia mkuu wa mkoa umesikiliza kabisa mashahidi walioko hapa wanasema Atuganile alikuwa anauza mitumba, alikuwa hana kiwanja, lakini pia amemuuzia huyo mama hapo 2,800,000 na kesi ilikuwa baraza la ardhi na amekimbia na ile hela na anadaiwa ni mshtakiwa. Sasa sisi tunasema Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa maelekezo uliyoyatoa, sisi tutaendelea kumtafuta Atuganile ili aje tufufue na hiyo kesi.
Na atafutwe haraka, yani kuanzia hata leo, hata kama kuna pesa serikali zikaanze kumsaka.
Sahihi kabisa hapana. Sahihi.
Nasema kabisa. Na arudi Mbeya, na arudi kwenye gari la polisi, alafu atashughulikiwa vizuri hapa kwa mujibu wa kanuni.
Sawa kabisa. Kuhusu swala la kulipa hizo fedha alizolipa Atuganile benki, ni kwamba jeshi la polisi linaangalia haki za mtu. Mtu akija akisema huyu aliniuzia milioni 3 eneo langu rudisha. Sisi tunachosema mrudishie hela zake. Hatuwezi kuanza kumwambia nenda kwenye baraza la ardhi. Yule si mwizi. Si amechukua hela ameuza eneo sio la kwake. Sisi tunamwambia mara moja rudisha hiyo hela ya mtu. Kwa hiyo alichokifanya hao askari kumwambia akarudisha ile hela ya mtu, akarudi pale akamwambia kesi yako imeisha. Ilikuwa ni sahihi tu. Na ndio tunachokifanya. Kwa sababu hata Mheshimiwa Rais anatuambia simamieni haki za watu. Tusiache watu wazulumike alafu aanze kumwambia nenda baraza la ardhi. Kwani baraza la ardhi kuna mgogoro pale? Hakuna mgogoro. Ule ni wizi na utapeli. Kwa hiyo ndicho tunachokifanya sisi. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo, tutamfuatilia Atuganile.
Jamani wananchi, mimi naomba nihitimishe kwa maneno machache sana. Eneo hili la Gombe lina matapeli kama lilivyo maeneo mengine.
Sawa kabisa.
Na ukiangalia kwenye baadhi ya viwanja ambavyo niliwahi kuja hapo juu hapo, watu wameuziwa kwa mtindo huu. Umeelewa mpaka hapo? Kilichotokea ni kwamba pale kuna hati, kuna viwanja vile vina hati. Hati za muda mrefu kabisa. Kiasi kwamba hata ukienda mahakamani leo, yule mwenye hati atakuwa yupo kisheria. Umeelewa mpaka hapo? Sasa inabidi muwe mnasisitizana ndugu zangu. Mnapotaka kwenda kununua ardhi au vinginevyo, naombeni sana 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 muwe ni watu wa kujiridhisha. Umeelewa ndugu zangu? Angalau watu wawili watatu wanawaambia kuhusu eneo. Moja, mipaka ya eneo; mbili, umiliki wa eneo; na tatu, kuangalia hata kwa watu wa ardhi kama hilo eneo linaweza likawa liko kwenye mipango miji fulani au la. Kwa sababu unapotoa fedha, hiyo fedha kwa mfano 2,800,000 ni pesa kubwa sana. Sijui mnaelewa mpaka hapo? Sasa hii pesa ingekuwa pengine ulifuata utaratibu tule mzuri, sema wakati fulani kutokujua. Sijui mnaelewa ndugu zangu. Unakuta mtu anakuuzia eneo lenye hati tayari. Sasa mnaanza kuingia tena kwenye mgogoro ambao haupo. Kwa hiyo ndio elimu pia ambayo nitakwenda pia kuitoa na ule upande mwingine. Niliwahi kuja nikasema hawa watu wajiandae kubomoa. Lakini nimekuja kutafakari mwenyewe. Nikasema watu wengi huangamia kwa kukosa maarifa. Sijui umeelewa mpaka hapo? Lazima tukae vizuri na wale watu, tuwaelimishe vizuri, wajue kwamba walitapeliwa wanapouziana, ili mwisho wa siku sasa tukae kwa busara za kiserikali na watu wetu. Tujue sasa tunafanyaje, ili wenzetu wengine wakikubali pengine kufanya jambo jingine, tutajua nini cha kufanya. Kwa hiyo mpaka muda huu nimeunda tume ambayo itanishauri vizuri nini cha kufanya kulingana na wenzetu wa Tanzania ambao waliingia kwenye mkenge kwa sababu ya matapeli wachache wa kujinufaisha wao kuliko kunufaisha vizazi vyetu maskini. Mmeelewa ndugu zangu jamani? Kwa hiyo haya yote yatashughulikiwa na haraka mno, na nitakuja kuwapa taarifa.